Iwapo ndio mwanzo unajiunga nasi, mie ni wako Andrine Kilemi, mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Anna Wairimu. Na huku wingu la tatu la korona likizidi kushamiri humu nchini, takwimu zinaashiria kuwa maambukizi ya korona yamekita mizizi miongoni mwa wanaume ikilinganishwa na wanawake. Licha ya hili kutoweza kuthibitishwa kikamilifu kisayansi, sababu nyingine kama vile ukaidi wa kanuni za korona zimeonekana kuchangia asilimia 60 ya watu walioambukizwa korona kuwa wanaume, huku asilimia 38 ikiwa ni wanawake. Lakini je, wanaume ndio wamekuwa kwenye mstari wa mbele katika kwenda kinyume na kanuni hizi au zipo sababu nyingine zinazochochea ongezeko la maambukizi miongoni mwa wanaume? Mwandishi wetu David Muthoka anachambua taarifa hii.
Asante sana, asante sana.
Jumanne mchana katika mtaa wa mabanda wa Kibra, wakazi hapa wapo kwenye shughuli moja au nyingine ya kujichumia riziki. Lakini katika pekua pekua zetu hapa tunagundua kuwa wakazi wengi wa kiume hawana barakoa wala dalili yoyote ya kuwa na barakoa, labda hata mkononi au kwenye kidevu. Wengine wanatangamana kwa urahisi wa ajabu, ni kana kwamba tishio la janga la korona ni mithili ya hekaya za Bunuwasi. Lakini hali ndivyo sivyo miongoni mwa wakazi wa kike tunaotangamana nao. Wengi wana barakoa zao puani na mdomoni, ishara ya kutoiga wenzao wa kiume.
Asante sana, asante sana.
Hili likiibua dukuduku ya iweje kuwe na tofauti kama hii kati ya wakazi Kibra, ni wazi kuwa ukaidi wa maagizo ya korona miongoni mwa wanaume sio jambo geni. Kabla ya Rais Uhuru Kenyatta kupiga marufuku kwa mara nyingine mikutano ya kisiasa, wengi wa wanasiasa na wafuasi waliohudhuria mikutano hii walikuwa ni wanaume. Wengi walionekana kutupilia mbali maagizo ya korona kama vile uvaaji wa barakoa na marufuku ya kutangamana, mikutano yenyewe ikigeuka kuwa mawingu ya mvua ya maambukizi inayoshuhudiwa kwa sasa. Kulingana na mkurugenzi mkuu katika Wizara ya Afya Patrick Amoth, tangu kisa cha kwanza cha korona kuripotiwa nchini, asilimia 62 ya jumla ya watu walioambukizwa korona ni wanaume, huku asilimia 38 ikiwa ni wanawake. Kati ya tarehe 15 na 30 mwezi huu, wanaume 9505 waliripotiwa kuwa na maambukizi ya korona, huku visa 8300 vikiwa miongoni mwa wanawake. Kati ya kipindi hicho cha wiki mbili, ni siku mbili tu idadi ya maambukizi ya kila siku kati ya wanawake ilikuwa juu kuliko ile ya wanaume. Hata leo hii kati ya maambukizi 1530 yaliyoripotiwa, 842 ni wanaume huku 688 wakiwa ni wanawake. Hii ni baada ya vipimo 8010 kuchukuliwa kati ya saa 24 zilizopita. Idadi ya maambukizi nchini sasa tangu kisa cha kwanza kuripotiwa Machi mwaka jana ni 132,646 baada ya sampuli 1,480,250 kuchukuliwa. Watu 129 wameripotiwa kupata afueni hii leo huku wengine 12 wakikata roho. Kaunti ya Nairobi inaongoza kwa maambukizi 686, Nakuru inafuata kwa 164, Kiambu 151, Kitui 68 na Nyeri 57. Wanasema kuwa makofi hayalii ila kwa viganja viwili. Kwa muktadha huu, makofi yakiwa vita dhidi ya janga la COVID-19, kiganja kimoja ambacho ni wanaume kimekosekana, hivyo basi kulemaza vita dhidi ya virusi hivyo. David Muthoka, TV47 nikiwa Kibra, kaunti ya Nairobi.
Asante sana.